Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo tutaipata hivi punde, lakini wakazi wa kijiji cha Game kilichoko wadi ya Burat kaunti ya Isiolo waliamkia tukio la kutamausha baada ya mama mwenye umri wa miaka 26 kumuua mwanawe wa umri wa miezi 3. Kulingana na majirani waliojitokeza kushuhudia tukio hilo, mshukiwa alitoka nyumbani kwake usiku wa manane na kwenda kutafuta usaidizi kwa jirani anayeishi takriban mita 20 hivi kutoka kwake. Alidai kwamba kulikuwa na mapepo waliokuwa wakimfukuza akiwemo mumewe kwa dhamira ya kumuua mwanaye wa kiume. Hata hivyo, aliposhauriwa na jirani huyo kulala, alisisitiza kwamba angetaka kusalia nje ili kushuhudia waliokuwa wakimfukuza. Alipokuwa nje ndipo anapodaiwa kugongesha kichwa cha mwanawe kwenye jiwe na kusababisha kifo chake. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Isiolo.
Kinuka pombe ya chang'aa, na yeye mwenyewe kwa mdomo wake amekiri ya kwamba alikuwa ni mlevi, na wengine wanasema tena anaweza kuwa anavuta pia bangi. Hizi ni vitu ambazo watu wanafanya kujiepusha na mafikira yale maneno ambayo yanawakumba.
Nikaambia mbona ukafanya hivyo? Ndio sasa ukaamua kuua malaika kama ya Mwenyezi Mungu. Na shosho wangu hata ungekaa naye alikuwa anakusaidia, lakini wewe ukaona shetani kabisa anakuongoza. Akasema shosho wako hana shida, mimi mwenyewe ndo nimeua mtoto wangu. Nikamwambia mbona ukafanya hivyo? Akasema mimi sitaki kusumbuliwa.
Sasa mimi nasema ingia ndani ya nyumba kwa sababu wewe unabeba mtoto kidogo. Ndio tu. Nasema mimi siingii, mimi nangoja watu apige mimi hapa. Naoa mimi hapa. Nataka kumaliza watoto yangu. Nataka kuchukua ile kijana na kwenda kichinja na tupia kwa laga hii.